Au tunaweza kusema kuwa ni muktasari. Muktasari ni ile mtiririko au pia ni summary ya sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza. Kwa hivyo wakati unaambiwa mandhari ya onyesho, unaambiwa kuwa onyesho hili linatokea wapi? Kwa nani? Nyumbani kwa Mzee Yona. Kwa hivyo mambo yote ambayo yanatendeka katika onyesho hili yanatokea pale kwa Mzee Yona. Na wakati onyesho linaanza tunaona nani? Sara akimeza nini? Dawa. Na wakati huo ndio Yona anaingia akiwa amechoka sana, akiwa mchovu. Na anashangaa kwa nini nani hajapika? Sara. Kwa hivyo Sara anamwambia anaumwa na kichwa na ndio maana hajaweza kufanya nini? Kupika. Na Yona naye anamwambia, pigie simu nimeongeza, kwa nini asimwite bintiye Neema aje ampeleke hospitali? Kwa hivyo Sara anamwambia mumewe ambaye ni Yona, anamwambia hapana, wacha mtoto afanye nini? Apumzike, amefanya mengi. Yona ndio anashangaa, anamwambia apumzike vipi? Mbona yeye Yona wao hawakupumzika kufanya nini? Kumpeleka shule, si ndio? Kumwelimisha. Sasa hapa ndio wanaanza kufanya nini? Anaanza kusema kuwa Yona anasema kwamba Neema pia ana jukumu la kumlea yeye mamake na kumlea yeye Yona. Kwa hivyo Sara anajibu na anasema kuwa ndiyo, Neema anafanya kila kitu, amewapeleka ndugu zake shule, na ndugu zake utakuja kujua na ndugu wengine. Ndugu wa kwanza anaitwa nani? Andika hapo, anaitwa Neema na dada wengine wawili, mmoja ni Salome na mwingine anaitwa Azna. Kwa hivyo hapa ndio Sara anasisitiza kuwa amewapeleka hawa, amewasomesha dada zake hadi wakakua. Nimesema Salome na Azna. Wakati anamwambia kuwa yeye amewasomesha dada zake, Yona hapa haoni kama hicho ni kitu kikubwa sana. Na ndio Sara anamwambia wacha hata kuwasomesha dada zake, si anamtumia nini? Pesa za kufanya nini? Za kununua dawa. Na yeye Yona anafanya nini? Anaenda kuzifanya nini? Anaenda kuzitumia katika starehe na wazee wenzake. Kwa hivyo anaenda kununulia pombe, si ndio? Ndipo hapa Yona anamwambia kuwa wewe unanikosanisha na nani? Na watoto. Sara anamwambia hapana, si hivyo, unichonganishi na watoto, sikuchonganishi na watoto. Lakini wanakosoana, na baada ya kukosoana anamwambia kuwa amesema nani? Amemtumia nani salamu? Dina, si ndio? Amesema Dina, amemwambia Dina aje afanye nini? Ampikie Yona, si ni sawa? Kwa sababu yeye ndiye mgonjwa. Kwa hivyo hayo yote ndiyo katika onyesho la kwanza. Kwa hivyo muhimu wa onyesho hili lazima kuwe tunaonyeshwa swala la familia, tunaonyeshwa kushirikiana, wazazi kushirikiana. So unaona wanazungumza wote wawili kuhusu malezi, jinsi ni muhimu kushirikiana. Tunaona umuhimu wa kushirikiana. Wazazi hawa wawili ambaye ni Yona na Sara walishirikiana katika nini? Malezi. Wakawalea watoto wao. Na pia tunaona swala la kuwajibika. Kuwajibika ni pale unatekeleza wajibu wako vile unapaswa kufanya. Na nani amewajibika hapa? Neema amewajibika, amewajibikia wanuna wake Salome na Azna. Swali katika onyesho hili, unapaswa kuandika.